Akifungua mafunzo ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania kwa mwaka 2021/2022, Mheshimiwa Gwajima amesema sekta ya afya imekuwa kimaendeleo kwa asilimia 4.8 kutokana na kutoa huduma bora kwa wananchi, ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya na matibabu mbalimbali.
Kama nchi tutapata uelewa mpana wa changamoto ambazo wananchi wanaendelea kuzipata katika sekta ya afya, na baada ya hapo tutakuja na mipango shirikishi ya pamoja, twende vipi ili tafiti zitakazofuata tuwe na sura nzuri sana katika hizi nchi 70 zinazofanya shughuli hii ulimwenguni.
Naye Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto Zanzibar, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amesema jitihada mbalimbali za kuimarisha huduma za afya zinachukuliwa ikiwemo chanjo na matibabu. Hivyo utafiti huu utasaidia kupata taarifa sahihi za hali ya afya nchini.
Kwa upande wa Tanzania Zanzibar, utafiti huu unasaidia kujipima ni kwa kiasi gani serikali kupitia Wizara ya Afya inaweza kutekeleza majukumu yake yakiwemo kupunguza kiwango cha vifo. Kwa mfano, tuliangalia vifo vya watoto chini ya miaka 5. Utafiti wa mwaka 2015-16 ulionyesha kuwa vifo vilipungua hadi kufika 56 katika watoto 1000.
Utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania ni utafiti unaoratibiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu pamoja na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, na unatoa takwimu za hali ya afya ikiwemo vifo vya watoto wachanga, ukatili wa kijinsia, lishe na malaria. Jamila Thabit,